Hebu fikirie hili kwamba kwenye maisha ya baadaye wanadamu wataishi kwa kutafuta muda kama hela. Yaani bila muda wewe maisha yako hauna. Ukitaka kununua kitu unanunua kwa kutumia muda. Okay, nakuja na hii hapa inayozungumzia muda. Yaani bila muda huwezi ukaishi. Ukiwa na muda unaishi kwa raha, mstarehe na muda mrefu. Watu kwenye ulimwengu sasa wanaishi mpaka miaka 25 tu. Ukifikisha miaka 25 unakufa. Ila ukipata muda unaweza ukaendelea kuishi. Na huo muda unapataje? Inabidi ufanye kazi ili uweze kulipwa muda. Yaani huku hela haitumiki, ila muda ndio unatumika kama hela. Kwa hiyo ukifikisha miaka 25 ukapata muda, uendelea kuishi kwenye umbo lako lile lile. Yaani unaweza ukawa bibi na wajukuu zako, lakini hauna nywele nyeupe. Okay, tunakuja kwenye familia moja hapa, tunampata Willy akiwa na mama yake. Leo Willy anamwaga mama, anamwambia mama, mimi naenda kazini sasa. Mama anamwambia kwamba subiri kwanza nikupe kama dakika 30 ili upate kula mchana, maana muda wake mkononi unaelekea kuisha na alitaka kupitisha mchana bila kula. Kwa hiyo mama alimpa dakika 30 za kula. Willy alimwambia mama yake kwamba kesho tutakutana kwenye kituo cha mabasi nikimaliza kufanya kazi zangu. Maana kwenye kazi alikuwa anaenda kufanya alikuwa analipwa siku 2 za kuishi. Muda wa kula ulipofika, Willy akiwa na rafiki yake walienda kuchukua kahawa, lakini walipomuuliza muuzaji wa kahawa alisema leo kahawa imepanda, jana ilikuwa 3, leo ni dakika 4. Na kama unaangalia pale, muda ukiisha mtu anakufa. Kwa hiyo muda upo mkononi kwako, ukiisha tu wote mtu unakuwa umekufa. Alipomaliza kufanya kazi tena, yule anawalipa akapunguza malipo ya siku. Alishangaa mshikaji, kwa nini? Kwa nini inatokea vile? Lakini aliachana naye. Kabla hajaenda kukutana na mama yake kesho, alienda kwanza klabu kwenda kukutana na wana.
E, mtu
Washikaji walimwambia kuwa
nashindana ya kodi na
tubeti, lakini mshikaji akasema kuwa mimi sina muda wa kubeti bana.
una bondea bando huku nashindana na ya kodi
Akawaacha akaenda kukutana na rafiki yake.
hapa kuangusha damu hapa.
Alikutana na rafiki yake, rafiki yake akamwambia kwamba muone yule mshikaji pale, yule mshikaji ana muda wa kutosha, yani amekuwa akianunulia bia wanawake na watu wote humu ndani na amejisahau, anaweza akatekwa. Jamaa ukimwangalia kweli ana enjoy, lakini akiwa anaendelea kuenjoy pale, kuna mshikaji anamwangalia. Willy ikabidi aende kumuonya, akamwambia hivi, inabidi uondoke hapa kwa sababu kuna mtu anaweza kuja kunyang'anya muda wako. Maana mshikaji inasemekana alikuwa na miaka 100 ya kuishi mkononi mwake. Mshikaji akumuelewa, Willy akazidi kumsisitiza na kumwambia kuwa inabidi uondoke, usibaki hapa. Ghafla wakaingia wababe. Wababe walipoingia, rafiki yake Willy akamchukua na kuondoka naye. Yule jamaa mwenye miaka 100 akabaki. Lakini Willy hakutaka kuondoka hivi hivi. Alirudi akamsaidia yule jamaa mwenye miaka 100 akatoroka naye. Washikaji walipokuja na kuanza kumkimbiza hawakumpata. Walifanikiwa kuwatoroka wale washikaji, wakaenda sehemu moja akajificha. Jamaa akajitambulisha kama Henry Hamilton. Willy alipoangalia mkononi kwake alikuwa ana dakika 18. Mshikaji akamwambia kuwa naweza nikakusaidia nikakuongezea akawa na muda mrefu wa kuishi, lakini Willy akasema asante. Na Willy alikuwa na miaka 28 kwenye umri wa kawaida, lakini Hamilton alimwambia kuwa mimi na umri wa miaka 105. Huyo alimwambia ni vizuri kwako kwa sababu una maisha marefu na hapo kwenye saa yako una karne moja. Jamaa alimwambia kuwa mimi nimeishi miaka mingi sana, sasa nataka nife sababu miaka imekuwa mingi, nimeshuhudia vifo vya watu wengi na wapenda. Waliendelea kuongea na Willy alimwambia jamaa kwamba tafadhali pumzika, ila usijali kuhusu hiyo karne yako, sitaichukua. Willy usiku ule alilala. Alipolala asubuhi, kumbuka alikuwa na muda mchache wa kuishi. Jamaa alipoamka asubuhi alimpa ile karne yake. Yeye alibakiza kwenye saa yake dakika kadhaa za kutosha kumfikisha anapotaka kwenda kujiulia. Huyo alipoamka asubuhi akashangaa kujiona miaka 100 mkononi kwake na zaidi. Hizi zimetoka wapi? Alijua ni mshikaji. Alipoangalia pembeni kwa nje, alimwona jamaa anataka kujiua, akaanza kukimbia kwenda kumzuia kujiua. Lakini alichelewa. Jamaa alijirusha kwenye maji akawa amekufa. Akiwa anatoka pale, kamera za CCTV zilimuona. Alipotoka pale, alienda kwa rafiki yake anaitwa Bola. Alipofika kwa rafiki yake, cha kwanza alimwambia kuwa yule mshikaji mwenye karne unamkumbuka kule kwenye baa? Ndiyo namkumbuka. Vipi? Jamaa kanipa miaka yake 100 sasa hivi nayo. Kakupa miaka 100, inawezekanaje? Ndo nakwambia sasa.
Mshikaji akamuuliza kuwa tumekuwa marafiki miaka mingapi? Rafiki yake akasema kwamba ni miaka 10. Pale pale Willy alimpa miaka 10 mshikaji, rafiki yake wa nguvu, kisha akaondoka. Mama alienda kulipa deni la siku 2, alibakiza muda mchache kwenye saa yake, lakini haikuwa shida kwa sababu alijua kwamba kufika kwa mtoto wake haitagharimu muda mrefu sana, atakuwa amefika. Aliomba msaada kwa mshikaji. Mshikaji akamwambia kuwa kwenda sehemu anayotaka ni masaa 2. Alishangaa kwa sababu alijua ni saa moja. Akaenda kupanda basi la umma, lakini basi la umma pia walikuwa wamepandisha bei siku hiyo. Kwa hiyo ikabidi aanze kukimbia kwenda eneo ambalo anaenda kukutana na mwanae ambaye ana miaka 100. Alianza kukimbia kwenda eneo ambalo anatakiwa kufika kukutana na mwanae. Aliomba msaada lakini walimnyima, kwa akaendelea kukaza kwa mguu. Akiwa anakimbia, Willy anamuona kwa mbali, anaanza kukimbia kwenda kumkimbilia mama yake. Anataka kumshika, alipotaka tu kumshika hivi, mama akawa ameshaishiwa muda, akafa pale pale. Willy alilia sana na lile swala lilimuumiza sana, aliumia sana. Sasa huku hakuna mapolisi, huku kuna timekeepers. Hawa ndio walinzi wa hii nchi. Walikuta mwili wa yule mshikaji amekufa, kwa mshukiwa wa kwanza akawa ni Willy kwa sababu yeye ndio alikuwa naye. Wakati huo Willy yeye aliapa kulipa kisasi kwa matajiri yote kwa kutumia ile karne yake. Alianza kwenda kwa matajiri, yani mpaka kufika kwa matajiri alitumia kama mwaka mmoja ndio akafanikiwa kufika kwa mabosi. Alipofika hotelini aliambiwa kuwa inabidi alipe miezi 2 kwa ajili ya chumba cha kuishi pale. Mshikaji akalipa, akalala. Alipoamka asubuhi akaagiza chakula akala. Akiwa anakula kuna binti anamtazama. Kwa mfanyakazi alikuja akamwambia kuwa lipia oda yako. Alipolipia akamwambia inachukua wiki ya kwako. Jamaa analinga na muda. Alipotoka pale alienda kwenye sherehe fulani iliyokuwa imeandaliwa na bosi wa kuitwa Philip. Hapa alikuwa na beti. Kwanza yule bosi alibeti miaka 50. Baada ya kuona miaka 50 haitoshi, akaamua kubeti miaka 100. Alipobeti miaka 100 alibakiza sekunde za kuishi. Sekunde zikaanza kuhesabu, mchezo ukaanza. Mshikaji alicheza kwa kujiamini na yule tajiri alicheza kwa kujiamini sana, lakini Willy alishinda akapata miaka 1100. Walishangaa na kuna yule demu ndo alishangaa zaidi, na mshikaji alikaribishwa kwenye sherehe ambayo inafanyika nyumbani kwa bosi. Jamaa kutoka pale alienda kununua gari mpya. Gari ilikuwa na gharimu miaka 59, akawa amepata gari mpya, akalipa, akaondoka zake kwenye sherehe aliyoalikwa. Alipofika alimkuta tajiri. Bosi akamtambulisha kuwa yule pale ni mke wangu na huyu ni mama yangu mkwe na huyu hapo ni binti yangu. Ukiwatazama wote ni kama mabinti, ni kwa sababu umri wa sasa wa kufa kwa binadamu ni miaka 25, lakini ukiwa na muda unaweza ukaishi miaka zaidi ukiwa na umbo lile lile la miaka 25. Wewe alipofika kwenye sherehe, Felipe ambaye ndio alikuwa mwenyeji wake alimtambulisha kwa mke wake, kwa mama yake na binti yake wa kuitwa Silvia. Ukiwatazama umri wao ni kama upo sawa, lakini hapo kuna bibi, kuna mama na kuna binti. Ni noma mzee. Willy alipata muda wa kuongea na Silvia, akamuuliza muda wote huwa unalindwa? Silvia akasema kuwa hapana, sio kila muda nawindwa, sometimes tu ndo naweka walinzi. Willy akasema kuwa hiyo habari haifanyi kuwa rahisi kufahamu. Silvia akasema nadhani hiyo ndo sababu nina walinzi, sitaki nifahamike sana, na hilo wazo lilitoka kwa baba yangu. Waliendelea kupiga stori za hapa na pale, kisha Willy aliamua kumchukua yule mwanamke akaenda naye kwenye bahari. Silvia alikuwa anaogopa, lakini Willy alijirusha kwenye maji na kumwambia kuwa njoo na wewe kwenye maji, unaogopa nini bana? Njoo tuogelee bwana. Kweli walienda kwanza kuogelea kwenye maji fresh kabisa, wakawa kama wapenzi, na sio wapenzi tu, walipendana kweli. Lakini kama unavyojua, kwa macho ya timekeepers waliona kwamba Willy kafanya kosa. Kwa hiyo akiwa kwenye ile sherehe, ghafla wale timekeeper waliingia wakamkamata na kuanza kumhoji. Timekeeper akamuuliza swali kwamba wewe Willy, hizo miaka mingi kwenye saa yako ulizipata wapi? Willy akasema kuwa nimeshinda kamari. Timekeeper akamuuliza tena, umeshinda kamari yote? Willy akasema kuwa kuna miaka 100 nilipata kwa jamaa kuitwa Henry, alinipa kama zawadi, alisema hahitaji tena, alitaka kupumzika, yani kufa mwenyewe. Wakamuuliza kuwa wanatarajia sisi tuamini kwamba alikuwa kama zawadi, lakini Willy aliwaambia kuwa mimi sitaki kuaminisha kuwa jamaa alinipa kama zawadi, lakini mimi ninachojua nilipewa zawadi na mimi sio mwizi, na ikiwa nyie mnatafuta wakati ulioibiwa, inapaswa mkamate kila mtu hapa, maana hapa kuna watu wengi ambao wanaiba muda. Kwa nini mnifuate mimi?
Lakini ile timekeeper alimwambia kuwa naona unazungumzia kuhusu haki, lakini mimi ni mtunza muda, mimi najishughulisha na kitu ambacho naweza kupima mwenyewe, sekunde, dakika au saa. Ninaweka wakati na wakati huo uko mikononi mwa watu wasiofaa. Huyu timekeeper anadai kwamba mshikaji aliiba wakati kutoka kwa yule Henry, lakini hakuiba. Wale timekeeper walimnyang'anya karne yake aliyokuwa nayo Will, kisha akamwambia kuwa tutakusafirisha kukutoa hapa tupeleke kule tunakojua sisi, yani tukakufungie sababu wewe una kosa la mauaji. Ila Will aliona huo ni uzembe. Alipoona wamejisahau, aliwachapa akawachapa, kisha akaanza kutimka. Ili kujihakikisha kutoroka, alimteka binti ya yule bosi wa kuitwa Sylvia, akaanza kuondoka naye akiwa kwenye gari. Alipofika mbele, alipaki gari, akafungua kwenye mkono wake kuangalia amebakiza muda kiasi gani. Alikuwa amebakiza lisali moja. Alimwomba yule mwanamke kuwa nisaidie lisali moja, lakini yule mwanamke alimwambiaje, siwezi kukupa huo muda unaotaka. Willy aendelea kumwomba, naomba nisaidie, lakini yule mwanamke akazidi kumkera na kumwambia kuwa nikikunyima unaweza ukaniua kama ulivyomuua yule Hamilton na kuchukua muda wake. Lakini huyu mwanamke hajui chochote. Willy hakumuua mshikaji, mshikaji alimpa yeye mwenyewe. Tatizo la kuchukua zile miaka bila kuomba leo hii linampa shida Willy. Aliamua kuendesha hivyo hivyo akiwa amebakiza siku moja na dakika 10 za kuishi. Akiwa anaendesha njiani alikutana na misumari, gari alipata pancha na wakapata ajali. Walipopata ajali, wakiwa wanaendelea kusikilizana maumivu, walichili kwanza kwa muda, lakini kuna timekeeper nyingine wana tabia mbovu, walikuja wakakagua kuangalia wana muda kiasi gani. Waliangalia muda wa binti wakaona ni muda mwingi, waliuchukua. Sylvia alipoamka alikuta muda wake haupo, ajishangaa kwamba muda wangu umeenda wapi na nilikuwa na muda mwingi sana. Wewe alimwambia nilikuomba lisali moja ila ulininyima, ona sasa hivi sasa hatuna muda tena, tunaweza tukafa kwa hali hii. Ikabidi Willy amwambie kuwa tuondoke tuende sehemu, najua mimi tunaweza tukapata muda. Alijua moja kwa moja kwamba rafiki yake alimpa miaka 10, kwa hiyo zile miaka 10 mpaka sasa hivi hawezi akawa amezitumia zile zimeisha. Kwa moja kwa moja alienda mpaka kwa rafiki yake akiwa amebakiza dakika 3 za kuishi. Alifika nyumbani kwa rafiki yake akamkuta mke wake. Mke wake alipofungua akamuulizia rafiki yake. Mwanamke alisema kuwa mume wangu amekufa ni kwa sababu wewe ulimpa miaka 10. Mume wangu ametumia miaka 10 yote kulewa. Yule mwanamke akasema na wewe sikuhitaji nyumbani kwangu. Jamaa wawili aliumia sana, na Sylvia akamwambia kwa tutakufa sasa, muda tuliobakiza hatuwezi tukadumu kwa muda mrefu hata siku moja. Willy aliwaza na kufikiri afanye nini. Aliangalia kwa Sylvia, alikuwa na hereni ya dhahabu, alichukua na kwenda kuiuza ili wapate muda. Kwenye duka la kuuza muda ndio walikuwa wanafunga, lakini walipowatupia ile hereni waliwapa muda kama siku 2, wakawa wamegawana na wakapona kwa ile siku. Willy alipofika mbele alimpigia baba yake na Sylvia akamwambia kuwa kama unataka binti yako, maana alikuwa amemteka Sylvia, kwa hiyo akamwambia kama anataka binti yake ampe miaka 1000 kisha atampa binti yake, na alimwelekeza eneo la kukutana. Kisha siku hiyo akachili na Sylvia nyumbani kwake. Sylvia alikuwa shampenda mshikaji wa kuitwa Willy. Sasa alikuwa anaongea na mzee wake ili ampe muda wa kutosha, lakini baba yake alimwambia kuwa anakuja kuchukua huko mtu. Kabla hajamaliza kuongea akamwona timekeeper anakuja, alimpiga risasi ili asimpige Willy risasi. Jamaa akaanguka chini. Alipoanguka chini muda wake ulikuwa unakaribia kuisha. Willy aliposogea akamwongezea muda wa kuendelea kuishi, kisha wakachukua gari na Sylvia wakaanza kuondoka eneo lile. Walifika mbele, gari yao ikawa na shida kidogo. Walichoamua ni kuteka gari ya black mmoja, wakamwambia shuka kwenye gari, wakamwonyesha bunduki, japo alikuwa analeta ubishi, lakini alishuka. Kisha wakachukua gari na kuondoka eneo lile, na walichukua baadhi ya muda. Willy walipofika mbele, alitaka binti arudi kwao, na alisema kuwa mimi wewe sijakuteka tena, wewe inabidi uende kwenu kwa babako. Sylvia alisema kuwa mimi siwezi kurudi nyumbani, mimi nataka nikusaidie wewe, niwe msaidizi wako, nikae upande wako na tupate muda wa kutosha ambao unaotaka wewe. Mission ya kwanza ilikuwa ni kwenda kuvamia duka moja ambao walikuwa wanauza muda, na wao walikuwa wanapandisha bei kila siku ya watu wanaotaka muda, lakini leo ni kisanga. Willy akiwa na Sylvia walikuja na gari, wakapita na mlango, kisha wakaingia ndani, wakachukua muda wa kutosha, wakatangazia watu na wao wachukue muda wa kutosha. Watu walichukua wiki, wakachukua mwaka, ilikuwa raha sana siku hiyo. Timekeeper alipokuja walikuta hamna mtu, wakakuta benki na wachekelea tu. Ile benki ilikuwa imejaa mida ya kutosha. Willy kaiba, alafu akaenda kuwagawia watu wake wa karibu. Sasa issue ishakuwa ni Willy sasa, kwa sababu Willy kashakuwa mwizi, na hiyo kaizikisha baada ya kufanya tukio lile akiwa na Sylvia, na Sylvia anamtafuta kama mwizi tena, anashirikiana na jamaa wa kuitwa Willy. Timekeeper alikuwa anajitahidi kumkamata, lakini kila akijaribu anashindwa, kwa sababu jamaa ni mjanja sana. Kuna timekeeper Mmoja huo ni timekeeper anakula rushwa. Baada ya kuona Willy kagawa muda kwa watu wote, aliwakamata baadhi ya watu akaanza kuwahoji kuwa nani amekupa huo muda. Jamaa mmoja mwenye begi ajitokeza na kusema kuwa alonipa muda najua sehemu yake alipo, akawaelekeza ipo sehemu gani. Upande wa pili Willy alikuwa amejisahau na mpenzi wake wanakuwa maisha. Ghafla jamaa akaingia. Jamaa alipomkamata Willy hakutaka kumuua, alimwambia tushindane kwa nguvu hapa, atakayeshindwa ameshindwa na atakayeshinda ameshinda. Willy alikataa na kusema kuwa hamna pointi yoyote kwa sababu unajua nikishinda utaniua, nikishinda utaniua na nikishindwa pia utaniua. Lakini jamaa akamwambia vipi, nimuue mpenzi wako hapa hapa au vipi? Willy sababu ya mpenzi wake Sylvia alikubali kucheza ule mchezo, akaanza kucheza. Ile jamaa lilianza kumweka chini, likaanza kutafuna muda wa Willy. Willy akiwa amejikaza, muda wa Willy ulipokaribia kuisha, Willy akamgeuza na kumweka chini, kisha akaanza kula muda wa yule jamaa, akala akala mpaka kabisa sekunde. Jamaa alipokaribia kumuua akachukua bunduki akawaua wote wengine. Kwa hiyo akafanikiwa kuwaua wale wote na yeye na mpenzi wake wakapona, wakaondoka eneo lile. Sylvia na Willy walicheza mchezo na kusema kuwa waende kwa mzee wake wakamwombe msamaha. Sylvia alitokeza kwa baba yake na kuanza kusema kwamba nimekuja kujitokeza kuomba msamaha mzee wangu. Alikuwa na walinzi wa kutosha mpaka binti alishangaa, akataka kumkamatisha binti yake, lakini ghafla kwenye walinzi wake alitokea mlinzi mmoja ambaye hajulikani kutoka wapi, alikuwa ni Willy. Wakamteka mzee na kwenda naye kwenye sefu yake ambako huwa anatunza muda wa kutosha. Mle kwenye sefu yake kulikuwa na miaka milioni 1. Miaka milioni 1 ni miaka mingi sana, ambapo ukigaia mtu ataishi muda mrefu. Wakiwa wanaondoka eneo lile, timekeeper aliwaona, akaanza kuwatafuta na kuwafukuzia kwa nyuma. Walijaribu kila mbinu zao wanazojua, lakini akiwezekana hata kidogo kumkamata jamaa wa kuitwa Will. Afu Will alipofika mbele, ile miaka milioni alimpa binti wa kuitwa Maya. Huyo ni rafiki yake Will, wanajuana. Kisha Will na mwenzie walikuwa wamebakiza lisali moja ili kumaliza misheni yao. Kwa hiyo walifanya kila njia ili wakafanikisha misheni yao ambayo walikuwa wanaitaka, wakiwa wanakimbia huku timekeeper anawafuata. Walipofika mbele, timekeeper aliweka chini ya ulinzi, akamwambia mnaweza mkakimbia mnavyotaka, lakini hamwezi mkaenda popote. Lakini timekeeper alikuwa amejisahau kwa sababu muda kwenye saa yake ulikuwa unaisha. Kwa hiyo alipokuwa anaendelea kuongea pale, Will akamkumbusha kuwa muda wako unaisha hapo kwenye saa yako, hebu angalia. Alipoangalia tu zilikuwa zimebaki sekunde kama 4. Timekeeper alikufa pale pale. Kisha wao zilikuwa zimebaki kama dakika 2 ili wafike eneo ambao wanataka kwenda kufanikisha misheni yao. Will akataka kumpa muda wake aliobakiza Sylvia ili wafanikishe misheni yao, lakini Will akatazama gari ya timekeeper na kusema kuwa wanaweza wakaongeza muda kwenye gari ya timekeeper. Kwa hiyo wakakimbia kwenda kwenye gari ya timekeeper ili kuongeza muda. Walifanikiwa kufika kwenye gari ya timekeeper na kuongeza muda, kisha wakawa wamefanikisha misheni yao ambayo walikuwa wanaitaka. Ilikuwa ni kuwafanya watu wote waenjoy kuwa na muda, japo wao walionekana kama majambazi, lakini watu walifurahi na walienjoy. Sylvia na Will walikuwa famous sasa, walikuwa wanajulikana kila sehemu kwa ujambazi wao. Yani walichokuwa wanakifanya ni kuchukua muda kutoka kwa watu ambao ni matajiri na wanajilimbikizia muda. Watu wanakufa, wao hawajali, wanataka muda we wao. Hii inaishia hapa, tukutane kwenye recap nyingine. Subscribe, comment, usisahau ku like.